Naam, tulipoishia katika sehemu ya kwanza ya kibao chetu ni pale Jolly alifanikiwa kunyoshewa nguo. Wakati anarudi sasa alikutana na kibaka, akapokonywa begi lililokuwa limebeba nguo za Jovin. Alianza kumfukuzia mwizi lakini hakufanikiwa. Jovin akiwa akajifanya kibaka, alipanda bajaji akaiamuru imfikishe nyumbani haraka. Jolly anarudi nyumbani akiwa ameloa machozi, lakini alipokelewa na sauti ya Madam Linda. Jolly, funga hilo bomba. Ilikuwa ni sauti ya Linda ikimtaka Jolly afunge bomba. Basi tuendelee katika sehemu ya pili ya siku ya leo. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Jolly alifunga bomba kwa hasira. Bahati mbaya aliharibu koki. Maji yalianza kumwagika. Alishika kijora chake akaanza kukinga maji eti asilowanishe uwanja wa Aunty Linda usije kulowana. Jolly, umeharibu koki? Linda aliongea akiwa mwenye makasiriko. Jolly alijikuta akilia zaidi baada ya kuongeza kosa lingine. Jovini alikuja akijitia mwema, alilifunga bomba baada ya kufanya ujanja ujanja. Alimpigia simu fundi bomba akaja kutengeneza. Nipatie nguo zangu, nilikuwa nakusubiri wewe niondoke, Jovini aliongea. Nguo? Nguo zipi? Jolly alikaza fuvu, hakuwa tayari kuongeza makosa. Wewe, si nimekupatia nguo zangu zikapigwa pasi tauni? Hujanipatia nguo mjini, nilienda kwa mambo yangu tu. Ungekuwa umenipatia nguo nisingekukataa, Jolly aliongea. Kitu gani kinaendelea hapa? Linda aliingilia kati. Huyu mfanyakazi wako K, nimempatia nguo zangu zikapigwa pasi tauni. Cha ajabu anakanusha, Jovini aliongea. Sasa ndo useme K mbele yangu? Hujui kama namiliki K pia? Peleka kesi yako kwingine, siwezi kukusikiliza. Linda alimkingia kifua Jolly kisha akasepa. Usifanye msanii ndani ya nyumba ya sanaa. Kabla ya kuja kufanya kazi hapa, nilikuwa kubwa la wahuni. Kaka, usiniletee bangi. Yule kibaka alikuwa amevaa nguo kama hizi zako, Jolly aliongea kisha akaondoka baada ya kugundua Jovini alimfanyia uhuni. Jovini alishia kutabasamu kwa jinsi alivyoumbuka. Ghafla alisikia sauti za watu wakiomba msaada. Jovini, nyoka! Linda alipaza sauti. Jovini hakuwa na muda wa kutoa msaada, alifungua geti akaingia kitaa. Jolly, huwa nyoka huyo, fanya haraka. Huu mwezi utapokea marupurupu, Linda aliongea huku kojo likimpita kabisa. Jolly alikusanya nguvu zake akamkanyaga nyoka kwa kisigino chake kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vitakatifu. Nyoka alitulia tuli. Isijekuwa baba yako anataka urudi kijijini kwenu. Tangu nihamie hapa sitaki kuona nyoka. Baada ya tu kuja hapa kutoka huko kijijini kwenu, nyoka amekuwa wengi, Linda aliongea. Humo ndani kijana wako ni mjeda. Vipi kama kaitoa huko nje kaleta humo ndani kutukomesha? Hujiulizi kwa nini amegoma kuja kutoa msaada baada ya sisi kupiga makelele? Jolly aliongea huku akimbeba nyoka kwa kutumia fagio. Linda hakuwa tayari kuchoshea kichwa chake, alikwenda bafuni kuoga kwa sababu alikuwa amejikojolea. Jolly alijitupa kitandani kulala. Alikuwa amechoka kupita maelezo. Alishika simu yake aone kama Jovini kamtafuta, lakini haikuwa hivyo. Hakuona sababu ya kujipendekeza pia. Usingizi ulimpitia na hata akajisahau kama anatakiwa kupika. Linda hakutaka kumwamsha, alitaka kuona mwisho wake. Jovini alirudi nyumbani akiwa na mwanamke. Linda alikodoa macho, si kawaida kijana wake kumletea wanawake nyumbani, ingawa anajua ni kubwa la wahuni. Karibu ukae, Jovini aliongea. Asante mama, heshima yako, mgeni yule aliongea. Huyu ni mwalimu Hadija, nimemleta hapa kwa ajili ya Jolly. Nahitaji ajue kusoma vizuri na kuandika. Hawezi kuwa mfanyakazi wa ndani maisha yake yote, Jovini aliongea. Kwa hiyo ule muda umetutelekezea nyoka kisha kufuata mwalimu tu.
Anyways, karibu Mwalimu Hadija, Linda alizungumza. Nimekaribia, nitafurahi kama nitamwona mwanafunzi wangu, Hadija aliongea. Jolly, una mgeni? Linda alipaza sauti. Jolly akiwa usingizini alishtuka. Siku zote hii sauti huwa anaisikia hata akiwa sokoni. Jolly alifika sebuleni akiwa bado ana usingizi. Umeletewa mwalimu na kaka yako. Ule muda alishindwa kuua nyoka kwa sababu yako, Linda aliongea. Jolly aliachia tabasamu, alimshukuru Jovini kisha akajitambulisha kwa mwalimu Hadija. Kuanzia kesho nitakuja hapa, masaa mawili yatatosha kuwekana sawa, Hadija alizungumza. Sawa, karibu sana. Acha niingie jikoni kupika, Jolly aliongea akaondoka. Jovini alijikuta akimsindikiza kwa macho yaliyojaa matamanio. Linda alishindwa kuelewa kijana wake kapatwa na nini. Kwa hiyo baada ya Jolly kujua kusoma na kuandika utamuoa au ndo unamsomesha mke wa mtu? Linda aliuliza baada ya mwalimu Hadija kuondoka. Nafanya msaada tu. Naamini unatamani kumuona Jolly akijua kusoma na kuandika, Jovini aliongea kisha akaondoka. Nitafurahi ukimuoa Jolly, kidogo naweza na naye. Nikimuita anakuja kwa wepesi, Linda alijisemea ndani ya moyo wake. Mida ya usiku chakula kiliwekwa mezani. Kwa nini Jolly huwa hakai mezani kula? Vipi kama anatuwekeaga sumu? Jovini aliongea. Bila shaka sasa hivi huwezi kula bila kumuona Jolly. Huwa anakula jikoni, ila kama unataka aje hapa nitamkataza kuonja vitu jikoni, Linda aliongea. Nimeongea sababu ya usalama. Sumu zipo mama, Jovini aliongea. Linda hakutaka kubishana, badala yake alipaza sauti. Jolly! Jolly akiwa anapunguza msito wake alisitisha kila kitu. Kaa hapo, naona sasa hivi huyu mwanaume hawezi kula bila kukuona, Linda aliongea kisha akaondoka, kwani alikuwa tayari kashiba. Jovini na Jolly walibakia kutizamana tu. Kama kawaida yao ilivyowadia mida ya usiku, walizagamuana. Kwa nini ulijiita kibaka? Jolly aliuliza. Sitaki useme kuhusu foleni tena. Siku nyingine sitakuwa kibaka, nitakuwa muuaji, nipite na kichwa chako, Jovini aliongea. Kwani sisi ni nani mpaka useme hivyo? Mjinga wewe, nakupenda. Hivyo acha kutaja kuhusu foleni. Nimefanyaje mpaka unipende? Acha kunirusha roho. Najua likizo yako ikiisha na uhusiano wetu utakuwa umeisha hivyo. Hivyo nitaendelea kuwa na mafoleni yangu, Jolly aliongea. Ukweli hakuwa hata na mahusiano wala hayo mafoleni, ni vile tu anajikweza. Una akili mbovu sana. Hivi unajua nini kuhusu moyo wa mwanaume? Umewahi kuingia kwenye moyo wa mwanaume? Usipende kuongea bila kusikiliza moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo wako wewe una mdomo, si ndio? Jolly aliongea kisha akamsukuma. Alilaza kichwa kwenye moyo wa Jovini, akatega sikio asikilize hadithi inayohusu moyo wa mwanaume. Moyo wa Jovini ulikuwa unadunda kwa kasi sana, maana Jolly alimlalia kwa juu. Tofauti na midundo, hakuna kitu nasikia, Jolly aliongea. Moyo wangu unadunda kwa ajili yako. Kweli siamini. Kama unampenda mtu ambaye hana maisha, nithibitishie maneno yako. Ukifanya hivyo nitaamini. Kwa sasa naona ni kama unanidanganya, Jolly aliongea. Hakuna kazi ngumu kama kumwaminisha. Jovini aliamua kukaa kimya. Ukimya ulipita kati yao, ni wazi kila mmoja alikuwa anatafakari kuhusu mwenzake. Jolly alikuja kushtuka akiwa peke yake, macho yake yalitoa ukutani yanapokaaga magwanda ya Jovini, lakini hayakuwepo. Jolly! Sauti ya Linda ilisikika. Siku ya leo ilikuwa na msisitizo kuliko siku zote. Jolly alitoka mbio akiwa na shauku ya kujua ni kitu gani ameitiwa. Kitu gani kimetokea? Kwa nini Jovini kaondoka bila hata kusema? Nilijua likizo yake inaisha mwezi ujao. Kwa nini imekuwa ghafla hivyo? Linda aliongea. Kaka Jay kaondoka.
Kwa nini aondoke bila kuniaga? Jolly aliongea kwa mshangao. Linda hakuwa na kitu cha kuongea, alielekea chumbani kwake akiwa mwenye huzuni kubwa. Kuna mambo mengi alihitaji kuongea na kijana wake, na kubwa kuliko yote alihitaji kuomba msamaha kwa kosa alilolitenda miaka 3 iliyopita. Jolly aliingia kibarua cha kumpigia simu Jovin, lakini simu haikuwa inapatikana. Alipiga sana mpaka simu ikaishiwa chaji, lakini hakukuwa na mafanikio. Mida ya jioni Mwalimu Hadija alikuja, yeye na Jolly waliingia darasani kwa ajili ya kusoma. Chumba chako ni kikubwa sana na kina mvuto, inaonekana bosi wako ni mtu mzuri sana, Hadija aliongea baada ya kumaliza kusoma. Ndiyo, bosi wangu ni mtu mzuri sana, najivunia kuwa hapa, Jolly aliongea. Simu ya Mwalimu Hadija iliita. Jolly alishangaa baada ya kujua mtu anayeongea naye ni Jovin. Hakuwa na uvumilivu, alimpokonya mwalimu wake simu kisha akaweka sikioni. Kaka Jay, kwa nini umeondoka bila kutuaga? Na kwa nini haupatikani kwenye simu? Ila kwa Mwalimu Hadija unapatikana. Upande wa pili haukuzungumza zaidi ya kusikia mguu pande mguu sawa, nyuma geuka, mbele geuka, hatua 5 mbele. Yuko bize sana, alitaka kujua tu kama tumeanza kusoma. Unajua Jovin anapenda kuona ukifanya kitu kingine tofauti na kazi za ndani. Hivyo utakapoweza kufikia malengo, utakuwa huru kufanya mambo yako, Hadija aliongea. Unamaanisha nini kusema hivyo? Naweza kuona tukio zima kupitia macho yako kuwa wewe na Jovin mmeshakutana kimwili. Hukupaswa kujirahisisha kwa mwanaume huyu kwa sababu wajeda wengi huwa wana wanawake kama utitiri, ila mwisho wa siku huoa wanawake wanaochaguliwa na viongozi wakubwa serikalini, Hadija aliongea. Jolly alikodoa macho yake asikie zaidi. Nina uhakika Jovin atamuoa mtoto wa mwenye nchi. Ni mwanajeshi anayejituma sana, ana cheo kikubwa sana. Hivyo weka juhudi zako pia ili uweze kuendesha maisha yako. Jitahidi sana kuweka bidii kwenye masomo, Hadija aliongea. Jolly aliachia tabasamu la uongo kuwa ameelewa, lakini ndani ya moyo wake aliteketea kwa maumivu makali. Taarifa anazopatiwa na Hadija zilivunja moyo wake. Mida ya usiku alipambana kumpigia tena Jovin lakini hakufanikiwa. Machozi yalimtiririka, hakuweza kupata usingizi. Badala yake alishika kitabu akaanza kusoma historia ya Tanzania. Nchi ina mabaki ya kale sana ya zamadamu ama kiumbe aliyekaribiana na binadamu kwa umbile. Sehemu ya bonde la Ufa kama alishindwa kuendelea sababu ya kifua chake kubana kwa maumivu. Kulivyokucha asubuhi, aliamua kufanya tu usafi. Muonekano wake wa kinyonge ulimfahamisha Linda kuwa hayupo sawa. Ukimaliza kufanya kazi nifuate na maongezi na wewe, Linda aliongea kisha akaelekea chumbani kwake. Jolly kusikia kutakuwa na maongezi, alifanya kazi chapchapu. Baada ya kumaliza alielekea chumbani kwa Linda. Acha kumweka Jovin moyoni kwa sababu ana tabia za kubadilika kama kinyonga. Tumealikwa Ikulu, hivyo naomba ujiandae kwa sababu tunaijiwa na gari. Naelewa una nguo nzuri kuliko hata mimi. Naomba ujitahidi kupendeza, Linda aliongea. Ikulu kuna nini? Jolly aliuliza. Sijui, tukifika huko itafahamika. Ila huenda Jovin akamuoa Recho, mtoto wa Rais Junwa, Linda aliongea. Auntie Linda, Jolly alipaza sauti asiamini anachokisikia. Jovin ni mali ya serikali, hata ndoa yake inaamuliwa na serikali. Huna haja ya kuchanganyikiwa kwa sababu sina uhakika nimeitwa Ikulu kwa jambo lipi. Pengine nakwenda kumshauri mheshimiwa kuhusu ustawi wa nchi, Linda aliongea. Jolly hakuwa na namna zaidi ya kusikiliza anachoambiwa. Alijiandaa hivyo. Baada ya kuhakikisha amemaliza kila kitu, alikaa sebuleni kumsubiri Auntie Linda. Mtu akikuona namna ulivyopendeza, atahisi ni mtoto wa Queen Elizabeth, Linda alimwagia sifa Jolly. Kwa pamoja walipanda gari. Baada ya gari kufika, Jolly alikazana kumtumia ujumbe Jovin.
lakini hazikumfikia muhusika. Taarifa ilirudi Sandfield. Baada ya dakika 20 kupita waliingia Ikulu. Jolly alijikuta akiangaza macho yake huku na kule kutokana na muonekano wa mandhari. Kulikuwa kunavutia sana. Ghafla alishtukia mbwa wa Rachel anamrukia. Alimpokea bila uoga, amekulia kijijini huko Katoro, hivyo sio rahisi kwake kuogopa mbwa. Inaonekana kavutiwa na mavazi yako na si kingine, Linda aliongea. Jolly aliachia tabasamu baada ya kufika sebuleni. Walikaa kwa utulivu mkubwa wakimsubiria Rais Junwa. Waliletewa vinywaji baada ya kufanya uchaguzi. Rais Junwa akiwa na binti yake Rachel walifika sebuleni. Jolly alijikuta akifa kabisa kutokana na muonekano wa Rachel. Alikuwa ni mrembo sana. Mavazi yake ya kihuni yalimfanya aonekane kama katuni ya Cinderella. Karibuni sana, Rais Junwa aliongea baada ya kukaa. Rachel alimsalimia Linda kisha akakaa pembeni ya babake. Huyu ni mfanyakazi wangu wa ndani, anaitwa Jolly. Mara nyingi napenda kuambatana naye, Linda alimtambulisha. Rachel alijikuta akikodoa macho baada ya kusikia wadhifa wa Jolly. Muonekano wa ngozi yake ulimtia wivu, pamoja na kwamba yeye ni mtoto wa mwenye nchi, lakini ana madoadoa usoni sababu ya chunusi zisizoisha. Keshaelezwa na daktari wake aachane na ulaji wa vitu vya mafuta, lakini imekuwa ngumu kwake. Nifuate, Rachel aliongea. Jolly hakuwa na shida, alisimama akamfuata. Alimuingiza mpaka chumbani kwake, kulikuwa kumekaa hovyo hovyo kupita maelezo. Naomba unisaidie kuweka sawa mazingira. Ukimaliza hapo, naomba unipigie pasi nguo zangu. Ukimaliza hapo, nioshee viatu vyangu, Rachel aliongea. Jolly alikodoa macho kwa kazi anazopatiwa. Alitaka kugoma, ila kuna sauti ilimwambia hafanyi bure, lazima atalipwa. Jolly alifanya kazi zote chap chap. Baada ya kumaliza alimrudia Rachel. Utanilipa 30,000, viatu vyako vilikuwa vichafu sana. Utadhani vinatumika shamba. Jolly aliongea. Pesa? Pesa gani unasema? Rachel aliongea kwa mshangao. Nimefanya kazi, lazima unipe pesa. Muda wowote naolewa na Jovini. Nitakuwa mmoja wa familia yake. Hivyo acha kuomba pesa, Rachel aliongea. Nitafanya hivyo pindi utakapoolewa. Sasa hivi huwezi kujiita mmoja wa familia ya Linda, Jolly alizungumza. Rachel alisikia makasiriko kwa namna huyu kijakazi anavyomjibu. Alishika kikombe kilichokuwa na pilipili akamrushia Jolly. Jolly naye hakuwa mzembe, alikwepa. Pilipili yote ilimwagika chini. Wewe mpuuzi nini? Yaani nakuomba malipo yangu, unanifanyia fujo. Subiri nikuonyeshe, Jolly aliongea kisha akakivuruga vuruga chumba chote. Alikwenda nje, alikuanika viatu, akavipiga teke vikashika tope. Alirudi chumbani akazisasambua nguo zote alizopiga pasi. Dad! Rachel alipaza sauti ikamfikia Mheshimiwa sebuleni. Linda na Rais Junwa walitizamana kwa macho ya mshangao. Kwa pamoja walielekea chumbani kwa Rachel. Nilipe hata 10,000 ya muda nilioutumia kufanya kazi zake, Jolly alisisitiza, hasira zikiwa zinamwagika. Kenge wewe, huna bahati siku ya leo, Rachel aliongea kisha akajitia vibao vya uso. Rais Junwa na Linda wanafika chumbani wakashangazwa na muonekano wa chumba. Kitu kilichowashtua zaidi ni namna uso wa Rachel ulivyokuwa umevimba sababu ya vibao alivyojitia. Rachel aliangua kilio akidai kufanywa fujo na Jolly, mtoto wa rais. Unamfanyia fujo mtoto wa maskini ambaye analipa kodi na ushuru kila siku ili wewe na baba yako mpate kula. Kama umeanza kunifanyia vi sasa hivi, pindi utakapoolewa na kaka Jay, si nitateseka sana maisha yangu yote. Hii sio haki, Jolly aliongea kisha akaanza kulia pia. Naomba twende nyumbani. Tumeshamalizana na Rais Junwa, Linda aliongea. Ni wazi kabisa hakupendezwa na matendo ya Rachel. Anamfahamu vizuri Linda na ndio sababu hakuwaka moto. Muwe na safari njema. Sergeant Jovini anaonekana kuwa busy sana siku ya leo. Atakapotulia naamini atanitafuta, Rais Junwa aliongea.
Atakapokutafuta mwambie namsalimia, Jolly aliongea. Linda alimvuta mkono baada ya kuona anataka kuharibu. Huyo binti ni kichaa, sifurahii yeye kuolewa na kijana wangu. Sina uhakika hata kama anajua kupika. Sina uhakika kama atakuwa anafika kwa wakati pindi nitakapomuita. Kama sio Jovini kulala naye, sidhani kama mambo yangeishia hivi. Kamtoa bikra, hivyo ni lazima amuoe, Linda aliongea. Jolly alikodoa macho kwa taarifa ambazo amezisikia. Hakika wanaume wote ni mbwa. Pamoja na kumkatia viuno bado hakuridhika na mimi mpaka amekwenda kutembea na mtoto wa rais. Sioni hata umuhimu wa kukaa nyumbani kwako. Najua huwezi kunitesa, lakini Rachel atakapokuja hapa sitakuwa na amani ya moyo, Jolly aliongea. Linda alimshika mkono. Jolly, kama utaondoka nyumbani kwangu nitakufa kwa njaa. Naomba usije kuondoka. Kama una mpango wa kuolewa, nitakutafutia mwanaume mwenye sura nzuri pamoja na pesa. Nitamwomba mkae kwangu. Tafadhali sana, alimbembeleza. Jolly aliachia tabasamu la uongo. Ndani ya moyo wake alikuwa na ratiba mpya kabisa. Mida ya usiku akiwa chumbani kwake, Mwalimu Hadija alikuja kumfundisha. Nafurahi kuona unaelewa haraka. Kesho ni siku ya mapumziko, kwa hiyo sitokuja, Mwalimu Hadija aliongea. Jovini amekutafuta? Ndiyo, alitaka kujua kuhusu maendeleo yako, Mwalimu Hadija aliongea. Mimi kila nikimtafuta huwa simpati. Huenda nikawa nimemkosea sana. Kama atakutafuta, mwambie namsalimia sana, Jolly aliongea. Mbona ni kama unataka kuondoka hapa? Siwezi kuendelea kukaa hapa. Pindi atakapooa mkewe atakuwa anaishi hapa. Ni ngumu kwangu kuvumilia hii hali. Naongea hivi kwako nikiamini utamtunzia siri mwanafunzi wako. Ukweli sijawahi kuwa kwenye mahusiano yanayoeleweka. Kwa siku chache nilizokuwa nakutana kimwili na Jovini, nilifurahi sana, Jolly aliongea huku chozi likimdondoka. Pole, maamuzi yako yamejaa ushujaa. Nafurahi kuona umechagua amani na sikung'ang'ania sehemu ambayo imeota miiba mingi, Mwalimu Hadija aliongea. Asante kwa kunielewa. Naweza kujua ukiondoka hapa utaelekea wapi? Kipindi natoka kijijini kwetu Katoro, sikuwa najua naenda wapi, lakini mwisho wa siku nilikutana na Auntie Linda. Hivyo hata sasa nitakapoondoka hapa nina uhakika nitapata sehemu ya kukaa, Jolly aliongea. Usiku wake ulikuwa ni mgumu sana. Kwa wakati huu hakumfikiria Jovini isipokuwa alimuwaza Linda. Kulivyokaribia kupambazuka, aliamka akamwandalia chai pamoja na vitafunwa. Baada ya kumaliza, alifanya usafi wa nyumba kama kawaida yake. Basi aliandika barua fupi akaweka mezani kisha akaondoka. Linda aliamka kama kawaida yake akiwa na njaa. Alikaa mezani akaanza kufurahia breakfast. Ile anamalizia kula sambusa, alishangaa baada ya kuona kikaratasi mezani. Auntie Linda, baki salama. Sijui ni wapi naenda, lakini nina uhakika nitafanya vizuri. Jitahidi kula vizuri, ipo siku tutaonana. Ujumbe ulisomeka hivyo. Jolly! Linda alipaza sauti. Jolly akiwa kwenye meli alihisi masikio yake yanatetema. Aliamini Linda atakuwa anamuita. Baada ya kuona simu yake inaita, aliitupa majini. Hakuwa tayari kusikia chochote. Hakuwa akijua anakwenda wapi. Aliamini meli itakaposimama hatapata makazi. Kila aliyemtizama kwenye meli alikuwa busy na fikra zake. Meli ilifika ukomo, watu wote walishuka akiwemo Jolly. Kila mmoja alishika 50 zake isipokuwa Jolly alimrudia mhudumu wa meli. Anti, natafuta kazi. Mimi nimebobea kufanya kazi za ndani. Kama kuna mtu anahitaji naomba uniunganishe naye. Jolly alijiongelesha huku akiacha tabasamu. Kazi za ndani umesema? Kwa hapa Tanzania uhakika wa kazi ni mkubwa, shida ni mshahara. Nina uhakika unatamani kufanya kazi kidogo, mshahara mkubwa. Nchi za wenzetu ndio kuna raha hiyo. Kama uko tayari niambie nikuunganishe sasa hivi na wakala anayepeleka wafanyakazi Dubai. Mhudumu wa meli aliongea. Sina pesa ya nauli, nadhani itapendeza kama nitafanya tu huku Tanzania. Tuliza kwa moyo lako, kila kitu kinakuwa juu ya wakala anayekupeleka huko. Kazi yako ni kusema ndio au hapana kuhusu safari hii. Nipo tayari kwenda.
Jolly aliongea. Kila kitu kilifanyika chap. Alipatiwa visa na kwa mara ya kwanza kabisa alipanda ndege. Naitwa Jolly, sijui mwenzangu aitwa nani? Jolly aliongea na dada aliyekaa jirani yake. Naitwa Koko. Vipi wewe pia unaenda Dubai kufanya kazi za ndani? Ndiyo, naenda pia huko. Naweza kujua kwa nini unakwenda mbali namna hiyo? Kwa nini usifanye kazi Tanzania? Kuna mabosi wanalipa vizuri kuliko hata Dubai. Nahitaji kukaa mbali kidogo. Moyo wangu upo umevunjika kupita kiasi. Sijui hata nifanyaje, lakini nitakapofika Dubai naamini nitakuwa sawa. Mi pia nipo na maumivu ndani ya moyo wangu, lakini naamini nitakuwa sawa. Koku aliongea. Walijikuta wakipiga stori za hapa na pale, kila mmoja aliongea changamoto zake. Walipofika Dubai walitengana, huyu alipelekwa kule, huyu kapelekwa kule. Jolly hakuwa akijua Kiarabu wala Kiingereza, hivyo muda wote alivaa translator masikioni mwake. Bosi wake alipoongea Kiarabu yeye alisikia kwa Kiswahili, na yeye alipoongea Kiswahili bosi wake alisikia kwa Kiarabu. Mwanzo ilikuwa mtihani kwake, lakini alijitahidi. Mara nyingi alinusurika kubakwa na watoto wa bosi wake. Hii ilikuwa changamoto kubwa kwake na hata akatamani kutoroka. Andaa chakula kizuri, rafiki yangu atakuwa hapa, bosi wake wa kiume alimwambia. Jolly aliingia jikoni kama kawaida yake, alijitahidi kutendea haki jiko. Akiwa anamalizia kupika alisikia sauti ya mtu anayefahamu kabisa. Alihitaji kujithibitishia, hivyo alikwenda sebuleni kwa gia ya kurekebisha mapazia. Toba, alikutana macho kwa macho na Jovini akiwa na kombati zake. Kwa namna Jovini alipokuwa na hasira naye hakujizuia kuchomoa bastola. Jolly naye alipandisha hasira, hasa akikumbuka mwanaume huyu ni msaliti. Mbwa mwenye utapia mlo, unapata wapi nguvu za kunishikia bastola? Jolly alifoka. Jovini alimshika mkono akamtoa nje. Kwa nini ulimtoroka mamangu? Na huku na kulipa mshahara mzuri? Eti au umeshajua kusoma eh? Mume wa mtu mtarajiwa, naomba usisumbue akili yangu ake. Sikuzaliwa kuwa mfanyakazi wa kudumu nyumbani kwenu. Naomba ufanye kama hunijui. Utarudi na mimi Tanzania. Huwezi kukaa huku ili hali kila siku unanusurika kubakwa. Inayobakwa ni kei yangu na sio yako. Na hata kama akipita na mfereji, mimi natoa. Unateseka nini? Jolly alihula kibao cha uso kutokana na majibu yake. Siwezi kurudi Tanzania. Kwa kipindi chote hicho nilikuwa nakupigia simu bila mafanikio. Naelewa ulinifanyia makusudi. Unaweza kuwa mjeda ndio, lakini huna haki ya kunipiga kibao. Ulikuwa miongoni mwa wateja kwenye foleni, sioni shida kukupunguza. Jolly aliongea. Jovini alitaka kuachia kibao, lakini bosi wake Jolly aliingilia. Mimi sijui mna mahusiano gani, lakini sio vizuri kumwadhibu msichana mbele yangu. Bosi aliongea. Nitaondoka naye, ni mhalifu nchini kwangu, hawezi kukaa hapa. Jovini alitengeneza bomu. Mhalifu? Kafanya ushujaa gani huko? Anatumika na wanasiasa kumchafua mheshimiwa. Nitafurahi kama utanikabidhi, Jovini alijibu. Jolly alibakia kukodoa macho kwa maneno aliyosikia. Alibebeshwa virago vyake, yeye na Jovini walipanda kwenye ndege. Alikuwa na hasira sana, hivyo hata alipopatiwa kahawa alikataa. Jovini alikuwa anamwangalia muda wote, aliyatambua makosa yake. Alipitisha mkono wake akamshika kiuno. Kitumbua peke yake ndio unachojali kila unaponiona eh? Naomba uniache. Nitakapofika Tanzania nitakwenda kijijini kwetu Katoro. Siwezi kuwa mfanyakazi wenu na wala siwezi kuwa chombo chako cha starehe. Tangu nimekuwa na wewe hakuna kitu nimeambulia zaidi ya kumwagiwa hiyo mizungu yako. Jolly aliongea kisha akaangua kilio. Alikaa chini kabisa akaanza kugagaa. Hasira yake ilikuwa juu zaidi. Kama sio hudumu wa ndege kumuwahi, basi angefungua dirisha la ndege ajitupilie mbali huko. Jovini alimtuliza kwa kumzimisha. Aliomba radhi watu huku akieleza Jolly ana ugonjwa wa akili. Jolly anakuja kushtuka akiwa chumbani kwake, nyumbani kwa Linda. Bado alikuwa na hasira, alikusanya viwalo vyake vilivyokuwa vimebakia. Wakati anafika sebuleni alitulia baada ya kumwona Jovini. Naenda nyumbani, naamini hautonizuia, Jolly alizungumza. Chumbani kwangu kuna chupi zako, nenda ukazitoe, Jovini alizungumza. Jolly aliweka begi lake chini kisha akaelekea chumbani. Alipambana kutafuta vichupi vyake. Baada ya kuvipata aliachia tabasamu Ila anataka kuondoka, alistaajabu baada ya kumwona Jovini. Mlango ulifungwa. Tayari mwanaume huyu alijua ni kitu gani kinamsumbua Jolly. Hakuna kitu kigumu kama kuzungumza na mtu mwenye nyee. Alimvaa Jolly akalibugia titi lake mdomoni. Mwanzo Jolly alileta usumbufu, lakini kadri alivyozidi kupagawishwa, mtoto alijisahau kama alikuwa na hasira. Kwa hiari yake alichanua miguu, kitu kikawa kinapita tu. Walirudia game safari tatu. Kwa namna Jolly alivyokuwa amechoka, alijilaza kitandani. Usingizi ulimpitia, akaanza kukoroma kabisa. Jovini alinyosha mkono wake akachukua simu. Mpigaji alikuwa ni Rachel, binti wa rais. Hakuwa na kitu cha kuzungumza naye, aliacha ikaita we mpaka ikakata yenyewe. Upande wa Rachel akiwa chumbani kwake, alisikia hasira kwa kitendo cha Jovini kupuuzia simu yake. Alipanda gari akiwa na wapambe wake. Safari ya kwenda nyumbani kwa Linda ilianza. Baada ya Linda kutoka sokoni, alishangaa baada ya kuona viatu vya Jolly. Machozi ya furaha alimtoka, ila anataka kuita Jolly. Alishangazwa na ujio wa Rachel. Mwanao hapokei simu yangu. Siwezi kukubali nifanyie uhuni, na huku kesho kutwa ni harusi yetu. Rachel aliongea kisha akapitiliza ndani. Chumba cha Jovini alikuwa anakifahamu vizuri. Ile anataka kugonga hodi, mlango ulifunguliwa. Alihitaji kujua ni kitu gani kinamweka bize mwanaume huyu mpaka asahau kupokea simu yake. Alimpushi kisha akaingia ndani. Alistaajabu baada ya kumwona Jolly akiwa fofofo huku denda ukimtoka mdomoni mwake. Jovini, kwa nini unanisaliti? Natarajia pia kulala kwenye hiki kitanda. Husikii aibu? Hapana, nitamueleza baba. Rachel aliongea kisha akaondoka akiwa mwenye hasira. Linda alimfuata kijana wake. Nimefurahia Jolly kurejea hapa, lakini zimesalia siku chache uoe. Kwa nini unakuwa mjinga kiasi hiki? Huwezi kumiliki wanawake wawili kwa wakati mmoja, na hata kama itatokea umeweza, siwezi kuruhusu umuumize moyo Jolly. Sijui naeleweka? Linda aliongea. Namuoa Jolly. Sikutembea na Rachel kwa kudhamiria. Aliniwekea madawa kwenye chakula. Hakuwa na bikra. Kuna namna anataka kuwa na mimi kwa ulazima. Jovini aliongea. Kwa hiyo utafanyaje kuhusu hili? Linda aliuliza akiwa mwenye hofu. Nitajua namna gani ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Jovini aliongea. Linda alishusha pumzi yake akionekana kuelewa. Upande wa Rachel alijazwa upepo na wapambe wake. Mpo sahihi, hakuna haja ya mimi kumueleza baba kila kitu. Kuna muda atanichoka sababu ya kesi zangu za kipuuzi. Hili swala nitalimaliza mwenyewe. Rachel aliongea. Utamaliza kivipi? Mpambe mmoja aliuliza. Jioni ya leo Jovini atakuwa nyumbani kuzungumza na baba. Nitamwalika Linda twende supermarket nikamfanyie shopping. Jolly atabakia nyumbani, nitatumia nafasi hiyo vizuri. Vipi kama atakuja na Jolly? Hawezi kufanya hivyo, nina uhakika na hilo. Anaelewa huu utakuwa mtego wa kumleta Jolly ili nimfanyie fujo, hivyo hawezi kumleta. Rachel alizungumza. Mida ya jioni, Jolly akiwa kasalia peke yake nyumbani, alishangazwa na ujio wa wavamizi. Alijitahidi kadri ya uwezo wake kujitetea, lakini haikusaidia. Walimchoma kisu kikali tumboni mwake, kisha wakamfunga kamba mikono na miguu. Sehemu pekee walioiona inafaa kumtuliza ni kwenye ziwa Victoria. Linda alirudi nyumbani kwao akiwa kabeba vitu vitamu alivyonunuliwa na Rachel. Muonekano wa mazingira ya ndani alimshtua kidogo. Alijikuta akipiga kelele baada ya kuona damu. Alimpigia simu Jovini kuhusu kutoweka kwa Jolly. Kuna dharura nyumbani, pindi nitakaporudi tutazungumza kitu ambacho nitaka kusema. Jovini aliongea kisha akaondoka kwa kukimbia. Alimkuta mama yake akilia. Alifanya uchunguzi wa haraka. Aligundua watu walioingia ndani kwao hawakuwa vibaka, bali ni watu waliodhamiria kuondoka na Jolly. Vibaka wanajua hii nyumba inakaliwa na mwanajeshi, si rahisi kuingia hapa. Jovini aliongea kisha akaondoka. Hakujua anaanzia wapi kumtafuta kipenzi cha moyo wake. Ingawa ni mwanajeshi, lakini ilimlazimu apeleke taarifa polisi. Wiki tatu zilipita bila Jolly kupatikana. Waasi nao waliingia katika mipaka ya Tanzania. Aliachana na swala la Jolly akaenda mpakani kupambania nchi yake. Vita ilichukua miezi 4, alijikuta akisahau kuhusu Jolly. Anapokuwa vitani, kitu pekee anachokipa kipaumbele huwa ni nchi yake na si mama wala mkewe. Katika kijiji cha Kijiweni, watoto wadogo Walionekana kumuimbia nyimbo mwanamke kichaa alikuwa amelala jalalani. Baadhi ya watu walionekana kumhurumia kwa sababu alikuwa mjamzito. Twende nyumbani, mwanamke anayekaa na Jolly aliongea. Shauku yake ni kumchukua mtoto wa Jolly pindi atakapojifungua na si kingine. Alijitahidi kumpatia vyakula vizuri, lakini pamoja na yote Jolly hakuacha kwenda jalalani. Ilikuwa hivi, ile siku wavamizi walivyoingia nyumbani kwa Linda, walimpiga na virungu kichwani mwake kiasi kwamba alipoteza kumbukumbu. Hajijui yeye ni nani, hivyo akiitwa jina la Kemi huwa anaitika tu. Mara nyingi akiwa ametuliza akili huwa anasikia sauti ikiita Jolly. Huwa anaachia tabasamu tu bila kujua hili jina ni lake ama ni la nani. Siku iliyofuatia Linda akiwa kijiweni alishangazwa na namna watoto wanavyoita Jolly. Alimsubirisha mwenyeji wake kwanza, kawasogelea watoto. Hili neno mmejifunzia wapi? Aliuliza huku akiwapatia pesa. Kuna kichaa anaitwa Kemilende, anapenda kusema Jolly. Tunampenda kwa sababu ni mcheshi. Nifuate nikakuoneshe, mtoto aliongea. Linda alimpa ishara mwenyeji wake wafuatane. Moyo wake ulishtuka baada ya kumwona Jolly akirusharusha mawe. Jolly, Linda aliita. Jolly aliitambua hii sauti, aliachana na biashara ya kurusha mawe. Alitembea taratibu mpaka alipomfikia Linda. Kabla hawajazungumza kitu, mwanamke anaishi naye alifika. Samahani, akili za Kemilende sio nzuri, muda wowote anaweza kuwafanyia fujo. Naomba niondoke naye. Mwanamke huyo alisogea na kuongea. Linda alizama kwenye pochi yake akatoa arabi. Huyu alikuwa ni mfanyakazi wangu wa ndani, alitoweka mazingira kutatanisha. Naomba tuongozane wote polisi ili utoe maelezo wapi umempatia. Polisi? Huyu msichana nililetewa na kijana wangu akitoka kuvua samaki. Sijui chochote kuhusu yeye. Kwa nini ukae na mtu usiyefahamu chochote kuhusu yeye? Kuone kama unajifunga? Linda aliongea. Baada ya mwanamke huyu kuona maswali yamekuwa mengi, aliondoka na kukimbia. Linda alitaka kumfuatilia lakini mwenyeji wake alimzuia. Kufunika kombe mwanaharamu apite, nina uhakika pindi atakapojifungua akili zake zitarudi sawa. Huna haja ya kuchanganyikiwa. Linda alijikuta akidondosha machozi. Aliamini ujauzito alionao Jolly ni wa kijana wake. Naomba umpatie hii pesa huyo mwanamke aliondoka kwa kukimbia. Nina uhakika ametumia gharama nyingi kuhakikisha Jolly anakula, Linda alizungumza. Baada ya wiki 6, Jovini alirejea kutoka vitani akiwa amechoka kupita kiasi. Maji yalikuwa yanamwagika tu baada ya ndoo kujaa. Ile anatia mguu tu ndani, alikutana na harufu ya nyama pamoja na maharage vikiungua. Niseme sina bahati ama mambo hayajanyoka, naye mtaka simpati, labda tatizo ni nyota, ama usela usela, nipunguze usela, maana mapenzi na usela, kutia chumvi kwenye mpera. Sauti ya Jolly ikiimba ilisikika. Sauti hii ilimshangaza Jovini. Alitembea haraka mpaka chumbani inakotokea ile sauti. Alishangaa baada ya kumuona Jolly akiwa kavaa tisheti yake pamoja na raba. Alifumba macho na kufumbua kwa sababu alikuwa haamini anachokiona. Kwa nini unaingia bila hodi? Vipi ungenikuta uchi? Usiniambie ungefurahia kuniona uchi wangu eh? Jolly aliongea kisha akasimama. Ukubwa wa tumbo lake ulimfanya Jovini akodoe macho yake zaidi. Toba! Jolly alimpushi Jovini kisha akaelekea jikoni aone kama ataokoa mboga ambazo alikuwa amebandika. Nguvu zilimuisha baada ya kuona nyama zake zimeteketea. Kwa sasa ana kumbukumbu zote isipokuwa kuhusu yeye na Jovini. Linda kaenda wapi? Jovini alimuuliza baada ya kumfuata jikoni. Bila shaka wewe ndo mtoto wake. Hizi mboga zilikuwa ni kwa ajili yako. Naomba ukubali kuwa umekula, japo mimi ni mjamzito, lakini nipo tayari kukupatia kitumbua changu ili unifichie makosa yangu. Sipo tayari kupoteza kazi yangu, Jolly alizungumza. Jovini aliacha tabasamu, alijikuta akikumbuka mara ya kwanza amekutana na Jolly. Alimsogeza kifuani mwake akamkumbatia. Jolly alikuwa anafurukuta kwa sababu hakuwa akimkumbuka hata kidogo. Nashukuru kuona unaendelea vizuri. Kuanzia sasa sitoruhusu uumie tena. Asante kwa kuilinda mimba yangu. Asante kwa kumlinda mtoto wangu.
Jovini alizungumza. Mimba ipi? Sikufahamu. Kwa nini unikumbatie bila ruksa yangu? Jolly alijiongelesha, akasahau kama ameweka rehani uchi wake afichiwe siri kuhusu kuungua kwa mboga. Linda aliingia bila hodi, makasiriko yake yalikuwa juu sababu ya maji kumwagika nje. Kijana wako alikuwa ananawa mikono, naomba unisamehe katika hili, Jolly alijitetea. Nasikia harufu ya vitu kama vinaungua, Linda aliongea akitaka kwenda jikoni. Jovini alimsubirisha kwa kutaka kusikia kila kitu kuhusu Jolly. Jolly aliutumia huu upenyo kwenda jikoni kuweka mambo sawa. Sitaruhusu uwe karibu tena na huyu binti. Muoe tu Recho. Nitajua nafanya nini kuhusu Jolly. Pindi atakapojifungua nitahakikisha anakwenda sehemu tofauti na hapa. Hivyo wewe endelea tu na shughuli zako. Mara ya mwisho sikuweza kufanya maongezi vizuri na rais kwa sababu ulinipigia simu kuhusu kutoweka kwa Jolly. Nitafanya naye maongezi. Kila kitu kitakuwa sawa. Huna haja ya kufikiria vitu vigumu. Jovini aliongea kisha akaelekea chumbani kwake. Aliingia bafuni akaoga, hakuwa na muda wa kukaa nyumbani, alihitaji kuongea na rais. Wakati anafika sebuleni aliparamiana na Jolly, alitumia nguvu zake zote kumzuia asianguke. Macho yao yalidumu kutizamana kwa sekunde kadhaa. Moyo wa Jolly ulianza kudunda kwa kasi. Niachie. Jovini alimpiga busu lililojaa hisia kisha akaondoka. Upande wa pili, rais akiwa amepumzika bustanini, aliachia tabasamu baada ya kumuona Jovini. Nafurahi kuona amerudi salama. Haikuwa rahisi kukabiliana na waasi. Wale hawakuwa waasi, ni wanajeshi wenye hasira kali juu ya unyama uliomtendea rais aliyepita. Mwanzo nilihisi nia yao ni mbaya kuhusu nchi, lakini kadri nilivyozidi kufanya mashambulizi juu yao, niligundua hawakuwa na shida na roho za wanajeshi wenzangu. Walihitaji roho yako na si utajiri wa nchi hii, Jovini aliongea. Kwa nini unaniambia hayo maneno? Niache nimuoe Jolly, sina hisia na binti yako. Na kama unataka tufanye biashara, nitakufichia siri yako. Naomba usitishe harusi kati yangu na Recho, Jovini aliongea. Vipi kama nitakataa kufuata maneno yako? Nitamuoa binti yako, lakini nitahakikisha na kuondoa katika kiti chako cha urais. Mimi kama baba mwenye mapenzi ya dhati kwa binti yangu, sitoruhusu aolewe na mwanaume asiyekuwa na upendo naye. Ndoa ni upendo na si vita. Unaweza kuondoka, rais aliongea. Jovini alitoa heshima kisha akaondoka. Kulivyokucha asubuhi, Recho aliingizwa kwa nguvu na wapambe kwenye gari. Kwa nini mnanifanyia hivi? Ni wapi nakwenda? Alifoka. Unakwenda China kujifunza kupika, kuosha vyombo, kufua na kazi zingine zote zinazomhusu mwanamke. Sauti ya babake ilisikika. Dad! Recho alipaza sauti. Usiku wa jana mama yako kanijilia ndotoni. Kanilaumu kwa nini mpaka sasa hujui kupika ugali. Hasira yake ilikuwa juu sana. Isingekuwa rahisi kwangu kuvumilia. Pindi utakapofika China, nitaandika barua wakufungie pasipoti zako na visa mpaka pale utakapokuwa mwanamke kamili. Huenda ukapona chunusi zako utakapofika huko. Raisi aliongea kisha akaondoka. Kelele za Recho zilimuumiza moyo wake, lakini hakuwa tayari kumsikiliza. Kila kitu kilikuwa ni kwa ajili yake. Hatimaye siku ya kujifungua Jolly ilifika. Uchungu wake ulikuwa ni mkali. Alijikuta akisoma maandishi yote yalikuwa ukutani. Alikwenda hivi, akaenda vile, hatimaye alijifungua mtoto wa kike. Alijikuta akikumbuka kuhusu Jovini. Kwa hiyo huyu mbwa alioa hawezi hata kuja kumwangalia mtoto wake. Hamna shida, huyu mtoto atakuwa katika mazingira mazuri. Nina mafoleni ya kutosha, kila kitu kitakuwa sawa. Sina haja ya kumtegemea yeye. Huyu akituma 5,000, yule 10,000, mwanangu atafurahi. Jolly aliongea peke yake. Mlango ulifunguliwa, akaingia Jovini akiwa kashika maua. Siwezi kuwa mchepuko wako wa kudumu. Ondoka, Jolly aliongea. Sijaoa, naomba uniamini, mtoto wetu ataitwa Jazila. Nitaitwa Baba J kuanzia sasa. Mwongo wewe, siwezi kuamini maneno yako, Jolly aliongea. Aligeukia pembeni. Linda aliingia akiwa na bakuli la supu. Aliyapiga teke yale maua yakaenda kule. Huyu ni mzazi, ulipaswa ulete chakula na si maua.
Linda aliongea akiwa mwenye tabasamu kubwa usoni mwake. Jolly alikunywa supu yote pamoja na nyama zilizokuwa kwenye bakuli. Jovin hakutaka kusimama, alitoka nje akarudi na supu nyingine. Wazazi wako wapo nyumbani, walitaka kuja huku lakini nimewazuia, Linda aliongea. Ni kweli Jovin hajaoa? Jolly alijikuta anauliza badala ya kuuliza kuhusu ujio wa wazazi wake. Wewe ndio mkewe, kwa kuwa wazazi wako wamekuja kila kitu kitakwenda sawa, Linda alizungumza. Jolly aliachia tabasamu pana usoni mwake. Basi baada ya wiki 3 kupita, harusi kwa ajili ya wawili hawa iliandaliwa. Ilikuwa ni furaha kubwa sana. Linda alionekana kufurahia kuliko watu wote. Hawakuwa tayari kukaa mbali na huyo binti. Jioni moja Jovin na Jolly walitoka out, waliamua kumtelekeza mtoto wao kwa sababu walihitaji kufurahia peke yao. Linda akiwa na haraka ya kwenda sokoni alitaharuki baada ya kumfuma mtoto, kajinyea kisha katapakaza mahali kote. Kitu kilichomuuma zaidi ni pale aliposhuhudia simu yake ikiwa na kinyesi. Jolly! Linda kama kawaida yake alipaza sauti. Jolly akiwa klabu anacheza muziki na Jovin, sikio lake lilimuwasha. Aligundua tu huko nyumbani aisee hali si shwari. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya pili na ilikuwa ni season 1. Kwa hiyo tusubiri season 2 ambapo pia itakuwa ni episode ya 3. Naombeni tusubiri, mwandishi bado anaandika. So hapo kesho kuna uwezekano nikaleta simulizi nyingine mpya tofauti na hii hapa. Kama mwandishi atakuwa amemaliza kuiandika hii hapa, nitaileta hii, lakini kama bado nitaleta nyingine ambayo tutakuwa tunaendelea nayo. Kwa hilo naombeni mniwie radhi kwa kuwa mwandishi bado anaiandika. Ninaamini taifanyia wepesi. Niliamua kuileta kwa sababu ni story nzuri na nitaka kufahamu mapokeo yenu ni yapi kwa hii simulizi. Lakini hapo chini kwenye comments nitaomba kama mnataka nilete season 2 ya hii story ama tuishie hapa. Basi niseme asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kuwa shabiki wa Binti Trisha. Lakini pia niseme shukrani sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako japo dakika moja, sekunde moja, sekunde mbili kunitakia jema, kuniombea afya njema. Nashukuru sana kwa maombi yenu jamani, mashabiki zangu. Angalau leo naendelea vizuri. Mwenyezi Mungu akubariki wewe na familia yako, nami nakuombea mema juu ya kila jambo ambalo litapita kwenye mikono yako, juu ya kila jambo ambalo litakuwa ni kazi ya mikono yako. Mwenyezi Mungu azibariki kazi ya mikono yako, akubariki nawe pia, ibariki pia afya yako. Thank you so much. Love you so much.